Kwa hiyo katika kumtii mtawala na kumsikiliza, ndugu Waislamu, ndani yake inapatikana amani. Hawa watawala wanalinda amani kubwa sana. Wanalolifanya hawa watawala ni kulinda amani. Mambo fulani fulani ambayo yanajitokeza kwa watawala ambao ni mapungufu, kama wao vile ni binadamu, lazima yatawatokea mapungufu, ni lazima yani tuwe na subira na wao, kama vile ambavyo sisi tunakosea, vile vile na watawala ni wanadamu wanakosea. Kwa hiyo tuwafanyie subira hawa watawala wetu, tuwaombee dua nzuri kwa Allah Subhanahu wa Ta'ala, watengamae, wawe na afya nzuri. Vile vile tuwaombee dua wale waliokuwa nao ambao wanasaidia nao katika kulinda amani ya nchi, kama vile maaskari, majeshi ya polisi. Ni watu, majeshi ya polisi kwa aina zake zote, ni watu ambao wanafanya kazi kubwa. Wewe angalia, ndugu Muislamu, ndugu yangu mwananchi, Mtanzania mwenzangu, Mkenya, kokote pale ulipo ambaye unafahamu lugha hii, unalala mpaka asubuhi, wao wenyewe wamekesha. Wewe wakati umelala, wao wanakesha, wanakulinda wewe na mali yako, wanakulinda wewe. Unalala kwa raha zako kabisa, huhisi jambo lolote lile, wao wanalinda amani. Lakini shekhe wangu, katika maeneo ambayo kuna vita, hamna jambo kama hilo, hamna kulala. Ukilala utasikia ndege hiyo, utasikia kombora hilo, utasikia kama ni ghorofa hiyo ishaanguka, utasikia mara kadha na kadha, utasikia siri sasa imepita kwenye dirisha. Hauwezi kupata utulivu. Uwe tajiri, uwe maskini, tajiri na maskini yote mna hali moja. Lakini ukiwa unaishi kwa amani, la shaka unatakiwa hawa watawala kwa kweli waombee dua, na sisi tuombee dua hawa watawala wetu, tuombee dua hivi vyombo vyote vya usalama hivi, maaskari wote kwa aina zao zote, wanajeshi wote hawa kwa aina zao zote, kwa watu lazima tuwaombee dua. Kwa nini? Kwa sababu wao wakati wanapambana wanakesha kulinda amani, sisi tumelala. Wakati wao wanafikiria yani kukamatana na vibaka, kukamatana na watu majambazi, kukamatana na waasi, kukamatana na watu ambao wanataka kuleta fujo katika nchi, kukamatana chochote kile ambacho unakifikiria, wewe unatembea njiani kwa raha zako, uko katika daladala, uko katika gari yako, uko katika treni, uko katika meli, uko ndani kwako, nyumbani kwako umelala, ima usiku au mchana, unakula, unacheka, unafurahi. Kila mmoja uko katika harusi au kwenye msiba, wanazika lakini wana amani. Shekhe, ukiambiwa katika nchi, kuna nchi miongoni mwa nchi ambazo zina vita, wanatuambia watu ambao tuliwahi kukutana nao ambao waliishi katika nchi hizo za vita, wanasema kwamba ilitokea siku watu wako wanazika, wako wanamzika ndugu yao aliyefariki, likaja kombora likawaua wale wote waliokusanyika katika mazishi. Inatokea watu wako katika maharusi, wako katika walima, wako katika sherehe mbalimbali, linatokea kombora linawavamia pale, linawaangamiza wote. Lakini angalia wewe Mtanzania mwenzangu, huko katika nchi yako ya Tanzania yenye amani, angalia ukiwa katika harusi kwa raha zako, ukiwa katika gari kwa raha zako, hakuna kombora ambalo linaweza likaja likaivamia gari nzima. Mambo haya madogo madogo ambayo yanatokea kwamba labda ameporwa mtu mmoja na kadha na kadha wa maida, mapungufu yanayotokea haya ni madogo. Lazima tuungane na hivi vyombo vya usalama kuviunga mkono na kuwa na dhana njema katika hivi vyombo vya usalama na kuwa na dhana njema na serikali kwa ujumla. Kwa lengo la nini, ndugu zangu? Kwa lengo ili pale penye upungufu uweze kuondolewa, yale mapungufu yaweze kuondoka. Hii ni kwa sababu ya ushirikiano. Lakini tukianza mizozo, maneno maneno, wama ila dhalika, huyu anasemea kule, huyu analaumu kule, huyu anasema, la shaka kwamba jambo zuri la kufanyika kuweza kutatua mambo halitoweza kupatikana. Tutabaki katika kulaumiana na mwishoni amani itakuja kuondoka. Tutaanza kutumia gharama kubwa kwa lengo la kurejesha amani, lakini itachukua muda mrefu au itashindikana kupatikana hiyo amani. Tutaanza kuishi kama watu wanavyoishi Kongo au watu wanavyoishi Somalia au wanavyoishi katika miji mbalimbali na nchi mbalimbali, katika zile nchi ambazo hazina amani, ambazo ziliondoa amani kwa mikono yake. Sisi tusikubali jambo kama hilo, tuvumiliane, tuishi na Allah Subhanahu wa Ta'ala aijalie miji yetu iwe ni miji amani, na wajalie watawala wetu wawe ni watawala ambao ni wasikivu, ni watawala ambao wanatawala katika hali ya kheri. Allah Subhanahu wa Ta'ala wajalie hawa watawala wetu wawe ni watawala wenye maono mazuri.
Allah subhanahu wa ta'ala awajulishe katika kheri, awaongoze katika mambo ya kheri, awaondolee shari. Na mtu yoyote ambaye atawatakia watawala wetu na vyombo vya usalama mambo yote ya shari, basi Allah subhanahu wa ta'ala tunamuomba amshughulishe katika nafsi yake na ajalie mipango yake mibaya iwe dhidi yake. Wallahu ta'ala a'lam, wa sallallahu wa sallam wa barak ala sayyidina Muhammad wa ala alihi wa sahbihi ajma'in, walhamdulillahi rabbil alamin.
Hii ni Wajawema Online TV. Hapa ni elimu tu.